Majeshi ya Urusi yamerudi nyuma baada ya mapigano ya muda mrefu nchini Ukraine na kushindwa kuingia ndani ya jiji la Kyiv ambalo ndiyo makao makuu ya Ukraine. Taarifa kutoka majeshi ya Urusi ni kwamba sasa yameamua kurudi nyuma na kuelekeza nguvu zake katika jimbo la Donbas lililopo mashariki mwa Ukraine ambalo linaunganisha jamhuri mbili za Donetsk na Luhansk. Serikali ya Urusi imejinadi kuwa vita yao inatekelezwa kwa awamu na hiyo ni awamu ya kwanza ya mapigano. Japo wataalamu wa masuala ya kivita kutoka nchi za Magharibi wametahadharisha kuwa hiyo inaweza kuwa ni mbinu inayotumiwa na majeshi ya Urusi ili kuwazubaisha Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa taarifa mpya kuhusu kiwango cha madhara ambacho majeshi yake yamepata katika vita hiyo kwa kusema kuwa jumla ya wanajeshi 1351 wamefariki dunia na wengine 3825 wamejeruhiwa, idadi ambayo ni ndogo sana ikilinganishwa na takwimu zilizotolewa na mataifa ya Magharibi. Mataifa ya Magharibi yanadai kuwa zaidi ya ngome 20 za majeshi ya Urusi zimesambaratishwa na wanajeshi wake wote kuuawa na majeshi ya Ukraine. Sergei Rudskoy, kamanda kutoka ofisi ya mkuu wa majeshi ya Urusi, alinukuliwa akisema kuwa sasa awamu ya kwanza ya mapigano imemalizika na Urusi inahamishia nguvu zake katika ukombozi wa Jamhuri ya Donetsk na Luhansk zilizopo jimbo la Donbas mashariki mwa Ukraine. Sergei amedai kurudi nyuma kwa majeshi ni hatua sahihi kwa sababu nguvu kubwa ya majeshi ya Ukraine imepunguzwa na hivyo inawapatia wao nafasi ya kurudi nyuma na kuanza kutekeleza lengo lao kubwa ambalo ni kukomboa Jamhuri ya Donetsk na Luhansk. Nchi za Magharibi zimetoa onyo kuwa kwa asilimia kubwa huo unaweza kuwa ni mtego wa Urusi kuvuta vikosi vya Ukraine mashariki mwa nchi hiyo kisha vizungukwe na majeshi yake. Katika hatua nyingine ambayo ni pigo kwa Rais Putin ni kwamba Kamanda Kanali Yuri Medvedev wa Urusi amefariki kwa kushambuliwa na wanajeshi wake kwa kifaru baada ya kusababisha brigedi yao namba 37 kusambaratishwa vibaya na majeshi ya Ukraine. Nchi za Magharibi zinaamini kuwa kusambaratishwa kwa vikosi 20 kati ya vikosi 120 vya Urusi ni ishara kwamba Putin amepunguza nia yake ya kuikamata Ukraine na kwamba kwa hatua hiyo ya kurudisha majeshi nyuma basi inamaanisha anakimbia vita. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.